Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Agosti 27, somo linasema ulimwengu huu uwanja wa mapambano. Tukimtazama Yesu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Waebrania 12 mstari wa 2. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunakwenda kujifunza maandiko yako matakatifu asubuhi ya leo. Tuongoze, yote tutakayojifunza tujifunze chini ya utukufu wa jina lako. Kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, Bwana Yesu aliustahimili msalaba. Alikufa msalabani na kuwa kafara kwa ajili ya ulimwengu. Na kupitia kwa kafara hii, baraka kubwa zaidi inakuja ambayo Mungu amewahi kuitoa, zawadi ya Roho Mtakatifu. Baraka hii ni kwa ajili ya wote ambao watampokea Yesu. Ulimwengu ulioanguka ni uwanja wa mapambano, wa pambano kuu zaidi ambalo ulimwengu wa mbinguni na mamlaka za dunia zimewahi kushuhudia. Uliwekwa rasmi kuwa uwanja wa maonesho ambapo lingepiganiwa pambano kuu kati ya wema na uovu, kati ya mbingu na kuzimu. Kila mwanadamu ana sehemu ya kufanya katika pambano hili. Hakuna hata mmoja atakayesimama katikati, ni ama wanadamu wampokee au wamkatae mkombozi wa ulimwengu. Wote ni mashahidi, ama kwa ajili ya Yesu au kinyume chake. Yesu anawaita wale ambao wanasimama chini ya bendera yake kujihusisha kwenye pambano pamoja na yeye kama askari mwaminifu, ili waweze kuirithi taji ya uzima. Wameasiliwa kama wana na binti za Mungu. Bwana Yesu ameuita ulimwengu kusikiliza. Mwenye masikio na asikie. Hebu wote waisikilize kwa utiifu na usikivu wa kicho. Anarudia maneno aliyopewa na yule aliyesema, huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, msikieni yeye. Ni nani anayeyasikiliza maneno ambayo ni nuru na uzima kwa wote wayapokeao? Je, wanaume na wanawake watazingatia jinsi Mungu anavyowajali viumbe aliowaumba? Aliumba akili ya mwanadamu. Hatuwezi kufikiri wazo hata moja adilifu ambalo halitoki kwake. Anajua utendaji wote wa ajabu wa akili ya mwanadamu, kwa maana je, hakuiumba? Mungu anaona jinsi ambavyo dhambi ilishusha hadhi na heshima ya mwanadamu, lakini anamwangalia kwa masikitiko na huruma, kwa maana anaona kwamba shetani amemshikilia katika utawala wake. Baadhi ya watu wana kanisa dogo nyumbani kwao. Upendano hufunga mioyo yao pamoja, na umoja uliopo kati ya wanafamilia huhubiri mahubiri yenye matokeo makubwa ambayo yangeweza kuhubiriwa juu ya uchamungu wa vitendo. Kadiri wazazi wafanyavyo wajibu wao katika familia, kuzuia, kurekebisha, kushauri, kuhusia na kuongoza, baba kama kuhani wa nyumba na mama kama mmishonari wa nyumbani, wanajaza ombwe ambalo Mungu angewataka kulijaza. Kwa kufanya jukumu lao kwa uaminifu nyumbani, wanazidisha mawakala kwa ajili ya kufanya mema nje ya nyumbani. Wanafanywa kuwa bora kufaa kwa ajili ya kufanya kazi kanisani. Kwa kulifundisha kundi lao dogo kwa busara, wakiwaunganisha watoto wao kwao wenyewe na kwa Mungu, wakina baba na wakina mama wanakuwa watendakazi pamoja na Mungu. Msalaba wa Yesu unasimikwa nyumbani kwao. Wanafamilia wanakuwa washirika wa familia ya kifalme mbinguni, watoto wa mfalme wa mbinguni.
Utasoma manuscript ukurasa wa 56 la mwaka 1899. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 27, somo linalosema ulimwengu huu uwanja wa mapambano. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Asante kwa kutujulisha kuwa tunaishi katika uwanja wa mapambano. Tumechagua kuwa askari wako. Tusaidie kushinda vita hivi. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja,